Hii matatizo yote mimi nimejiletea.
I was surprised that he's talking about it one year after they've been able to use the same corridors activities to impeach even Rigathi Gachagua.
That I agree with him. They were being given 30,000 to impeach Gachagua.
In fact, I heard the majority leader in Senate, Aaron Cheruiyot, saying that I never used to speak in cabinet. I stopped speaking.
How was Rigathi Gachagua impeached?
They were being given 30,000 to impeach Gachagua. Where was that money from? So where did the corruption start from? The executive.
Sasa unashika Gachagua andike statement ya nini na ni illiterate? Illiterate kama mimi naweza ongea anything, Gachagua anaweza ongea anything. Unapeleka Gachagua wapi, Mr. President? Unadanganywa advisor au uko nao?
Nasema watu wasikosoe serikali. Ule akubaliani na serikali aseme akubaliani.
Mtukufu Rais, you have to change.
I realize this guy, even if you speak, he has already decided what will happen. So you are just wasting your time.
Hao watu wanapiga kelele hapa. Wacha kampeni ianze. Siko tu hapa 2027. Hawatajua hawajui, my friend.
Haven't you heard from many members what was happening, what was traded between members of parliament and the executive? You want to tell me that you've never heard that during impeachment ya Rigathi Gachagua there were some MPs who actually confessed that they were enticed with money so that they can sign the impeachment of Rigathi Gachagua?
Wamunyoro akitoka Amerika, watu wa Isiolo ndio watakaribisha yeye. Visit yake ya kwanza akitoka Amerika ni Isiolo.
Anafika anasema hi.
God have mercy upon us.
Mulisikia nyai ati hi cousin.
Nataka Rais William Ruto afikie hiyo 2 weeks. Vile ndugu yangu amesema 2 weeks. Kama hawezi rekebisha mambo ya Isiolo, 2 weeks ikifika tutakaribisha Wamunyoro Isiolo.
Mligusa mlima.
Isiolo is part of Mount Kenya East. Tana River, Marsabit, sauti yetu ndio paka
Mimi ni mtu ya kuongea ukweli na serikali ni ya uongo.
William Ruto hakuna penye anaenda. Wewe chunga sana. Naona macho imefura huko na pressure tayari. William Ruto akichaguliwa mara ya pili, tafadhali uanze kutengeneza mashishi yako wewe mwenyewe kwa sababu mimi naona ukikufa.
William Ruto has many very advisors, very educated, but they are all flower girls.
Kujifanya wanajua na hawajui.
Kindiki naye ni profesa, lakini profesa yake imepata power, amechanganyikiwa.
Ndio nawaambia kuna elimu ya shule na kuna elimu ya maisha.
Wewe Soprano. Wewe Soprano.
Kenya iko na amani kwa sababu yule mtabeli mkabila ameenda kutabeli wazungu.
Ile sheria inaweza kuweka ile mtu hata akikuja afanywe kama yule mzee wa kutoka pale wakati alikuja hapa akaambiwa rudi huko Canada.
Spare those threats for other characters. Riggy G is beyond threats and you know it.
Mwenye alipatiwa kazi ya deputy president akaharibu kazi. Akashindwa. Si alishindwa?
Ule mwenda simu alishindwa kufanya kazi huko, tukafukuza yeye, ndio maana anazunguka.
Ati kwanza wacha tuseme one term.
Mimi nimefukuza Ruto pale kwa mlima. Nimefunga mlima, kifunguo iko hapa kwa gari.
Ni two term na hakuna shortcut, ni two term. Yes.
Raila ana kura. The only thing I can tell you as my friend Nyamutio mama, angalia Gachagua, it's not too late. Enda kwake vile ulienda kwa Uhuru.
William Ruto amefika Meru, anaangalia mtandao, anaona mikutano inaendelea. Wewe Soprano, wewe Soprano. Wewe Soprano, uliniahidi? Yes sir. Si nilitoa pesa? Yes sir. Si mlinihakikishia? Sasa hii ni mambo gani wewe Soprano? Si mliniambia hili kijiji nikifukuza wiki 3 atakuwa amesahaulika? Mimi nimechoka kutoa pesa kwa hii mlima. Mimi mnikubalie niende nikatafute kura Western na huko kwa Wajaluo.
Raila umemwekea watu na Raila ndiye sumu. Rudi kwa ndugu yako Gachagua muongee. It's not too late. Alafu muende kwa Wakikuyu watakusamea. And you get their votes. Lakini hapa kwa Raila hakuna nothing. Raila ni mtu anataka tu pesa kwako.
Sababu alipewa kazi badala ya kusaidia mkubwa wake anaenda kupigana na yeye.
Tulienda State House. Qualification ilikuwa tu ID. Tulifika tukakula vizuri. After kukula kaingia na soda, tukaingia ndani. Mr. Speaker, najilaumu. Hapo Kamau. Kamau. Tena mimi mwenyewe najichukia.
Kujipeleka State House. Mimi mwenyewe nilipigwa picha na pikipiki na kifunguo ya pikipiki. Nikaambiwa aende pale kwa gate unaletewa. Hiyo gate ukitoka hivi, GSU ende nyumbani.
Mumtumie. Mumwambie yule mama wa Nakuru asimuone ni mdogo afikiri atamtisha. Mimi hawezi nitisha. Tangu niwe senator nilisimama na wanaume nikawaangusha. Nikiwa gavana nikasimama na wanaume. Asifikiri ni kama mama ameona tu hivi. Hiyo upuzi yake apeleke Wamunyoro. Upuzi yake apeleke wapi? Upuzi apeleke wapi? Mwambie hapa Nakuru ni Rift Valley. Nakuru sio hiyo mlima anasema kila siku. Sisi hatutaki upuzi ya uchochezi, hatutaki fitina, hatutaki siasa mbaya. Sisi tunakaa pamoja kama ndugu. Hata sio hiyo makazi za upuzi anadanganyana nazo. Sisi ni mandugu na madada. Sisi hapa hakuna siasa ya upuzi ya shares. Asikuja kuwadanganya saa hizi, na alikuwa anasema maneno ya shares hapo zamani. Kwa hivyo mkimuona hapa akitangatanga, aambiwe hapa tutampea ruhusa kama ako na adabu, kama anakuja polepole, kama anakuja na utaratibu. Lakini akikuja na fitina na ukabila, atairudisha Wamunyoro, na mimi simuogopi. Sawa? Hata mimi ni fire, si fire.
Riggy G is beyond threats, and you know it. And we must speak for the people of Kenya, because if we don't do it, there will be no country. You have compromised Raila Odinga, you have bought parliament, you have bought Senate. If you succeed in silencing us to talk for the people of Kenya, who will speak for the people of Kenya? I cannot be intimidated. The fear of arrest was part of my thinking. I will never do anything. I'll just stay in the house. Every day they discuss me in parliament for 2 hours and say they will arrest me. I just move on. I am not a leader who buys fear. And as I have explained, I think Murkomen is lost. I am not the one who have launched investigations against William Ruto. It's the American Senate. Those issues were raised by the Americans, not myself. So I have nothing useful I can tell him.